Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha kwenye kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho. Na leo hii tunazungumzia tumbo ni kitivo cha sumu. Karibu sana. Tunapozungumzia sumu, mtu akisikia sumu basi anakuwa na wazo lake moja tu kwamba sumu ya kunywa. Labda mtu kanyweshwa sumu, kapewa sumu, labda kwenye chakula, kwenye kinywaji, sumu kama hivyo. Lakini tunapozungumzia sumu, sumu ina mapana yake. Kuna aina nyingi sana ambazo mwili wa mwanadamu unaweza ukaingiza sumu ndani na ikaleta madhara, pengine kukatisha kabisa uhai, kukomesha uhai wa mwanadamu yule. Kuna sumu kwa mfano ambazo zinapatikana kwenye hewa, kuvuta hewa ya sumu. Tukianzia majumbani kwa mfano, mara kadhaa tumesikia watu pengine familia nzima wamekufa kwa sababu tu kulikuwa na jiko la mkaa ndani ya chumba walichokuwa wamelala ambapo mkaa ule ulikuwa haujawaka vizuri. Kwa hiyo ulivyokuwa unaendelea kuwaka kutokana na sumu inayotokana kwenye mkaa ule, tunasema carbon monoxide, ile kwa wanadamu ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo inaweza hata ikapoteza maisha. Kuna sumu vile vile nyumba labda inaungua. Kwa hiyo kule kuungua, zile material za nyumba, ule nyumba kuungua, basi kama mtu hakuwahiwa kutolewa, si tu pale atakufa kwa kule kuungua, lakini anaweza kitakachomuua cha kwanza ni ule moshi ambao ni wa sumu. Kuna sumu ambayo vile vile majumbani inaweza ikatokana na mtu labda anapiga dawa. Wakati mwingine kuna dawa nyingine za fumigation ambazo ni kali sana. Kama zitamuingia mtu wakati ule zinapigwa, inaweza ikawa ni sumu, hata kama haitakomesha maisha yake, lakini inaweza kuleta madhara kwenye mwili. Kuna sumu ambazo mtu anaweza akazipata kiwandani, viwanda ambavyo vinatengeneza aina ya kemikali mbalimbali. Basi kemikali zile huwa zinatoa sumu. Mtu akiweza kuvuta ile hewa, ile sumu inaweza ikamwathiri. Kuna sumu ambazo mtu anaweza akazipata kwenye migodi kama nilivyosema viwandani, lakini vile vile kuna sumu kwenye vyakula vinavyohifadhiwa, labda nafaka zimehifadhiwa alafu zimehifadhiwa na dawa za kuua wadudu ambapo hazikuoshwa vizuri, mtu akapika akaweza akapata sumu na sumu ile ikamwathiri ama ikakomesha uhai wake. Kuna sumu za aina nyingi. Mtu kaumwa na nyoka au kaumwa na nyuki wengi, mtu anaweza akakomesha uhai. Sumu tunaotaka kuzungumzia leo, mtu akisikia kitivo tena cha sumu ni tumbo. Tunazungumzia kwamba sumu inaweza ikatoka kwenye tumbo la mhusika mwenyewe, na sumu hii inatoka kidogo kidogo sana, inachukua muda mrefu sana kuweza kukomesha uhai wa mtu kwa kumletea maradhi ya aina mbalimbali. Sumu hii mara nyingi sana haifahamiki, hata mtu anapopata magonjwa si rahisi kufahamu kwamba magonjwa haya yamesababishwa na sumu ambayo ilitoka kwenye tumbo la mhusika. Si rahisi, lakini ni kweli kabisa, tumboni mtu anaweza akazalisha sumu ambayo inaingia kwenye mishipa ya damu, mzunguko wa damu, ikachakaza mishipa yake na ikaweza kuchakaza hata viungo vyake muhimu vya ndani. Sumu hii inatengenezwa kwenye tumbo la mhusika mwenyewe. Tunapozungumzia tumbo, tunagusia mfumo wa chakula. Manake chakula ndio kinaingia tumboni. Kinatoka mdomoni chakula, kinapita kooni, kinaingia tumboni, kinatoka tumboni, kinaingia kwenye sehemu tatu muhimu za utumbo mdogo. Kuna sehemu ya kwanza duodenum, sehemu ya pili jejunum, sehemu ya tatu ileum. Hii duodenum na jejunum ndio mahali hasa mahsusi hasa maalum kwa kusaga chakula. Misuli ile huwa inapishana kwenye utumbo huu na chakula kinasagwa vizuri sana. Lakini pia chakula kinachujwa. Kinachujwa, kuna vishipa vidogo sana vya damu pembeni kwenye kuta za utumbo huu mdogo, ambapo uchujaji wa viinilishe huingia, huwa kwa lugha ya kigeni tunaita villi.
Hivyo vishipa vidogo vidogo sana. Kwa hiyo mpaka sehemu ya tatu ileum, ambayo vile vile pia bado mchujo unaendelea. Sasa huu ni utumbo mdogo ambao una urefu wa takriban futi 22 kwa hizi sehemu zote tatu, na una upana wa inchi 1.5. Baada ya sehemu ya mwisho ya utumbo mdogo huu ileum, tunakwenda kwenye utumbo mkubwa. Utumbo mkubwa ama utumbo mpana, ambapo hapo napo ndio dampo sasa. Chakula kinachujwa, kinasagwa, kinachujwa, kinachukuliwa kuingia mwilini kwenye hizi sehemu tatu za utumbo mdogo. Kinachochukuliwa ni kidogo sana. Tukumbuke ni viinilishe tu, viini janja hivi ambavyo vinaingia mwilini, lakini chakula kingine chote huwa kinatakiwa kitoke nje kama kinyesi. Sasa kama umekula sahani rumbesa, pengine kiasi ya vijiko viwili tu vya chakula ndio kimechukuliwa kimeingia mwilini, hiki kingine chote kinaingia kwenye dampo. Sasa utumbo mpana ambao upana wake ni inchi 2.5 na urefu wake ni takribani futi 5. Huu utumbo mkubwa nao una sehemu sita tofauti. Sehemu ya kwanza ambapo huu utumbo mdogo ndio ileum inaingiza kwenye utumbo mkubwa, sehemu ya kwanza inaitwa cecum. Baada ya cecum, cecum ndio kidogo, cecum ndio panapoingia uji mzito mzito. Yaani kile chakula kitoka kwenye ule utumbo mdogo kinakuwa kimeshakuwa katika hali ya uji mzito mzito, si mzito sana lakini mzito kiasi, unaingia kwenye cecum, na cecum hiyo imeungana na kidole tumbo ama tunasema appendix. Tuiweke hii pembeni kwanza, alafu tunaenda kwenye utumbo wa kupanda, ascending colon. Tukitoka kwenye utumbo wa kupanda tunaenda kwenye utumbo ambao unapita kati ya tumbo ambao tunauita transverse colon. Alafu kutoka kwenye transverse colon tunaenda kwenye utumbo wa kushuka, descending colon, kisha tunakwenda kwenye sehemu inaitwa sigmoid, alafu baada ya sigmoid ni rectum. Baada ya hapo sasa ndio njia sasa ya haja kubwa ambapo chakula kile kinatakiwa kitoke nje kama kinyesi. Sasa msikilizaji unayenisikiliza, jiulize, unakula asubuhi, unakula pengine mara tatu kwa siku. Unakula chakula cha asubuhi, unakula chakula cha mchana, unakula chakula cha usiku. Kinachochukuliwa kwenda mwilini ni viinilishe tu ambavyo ni kidogo sana. Hiki chakula chote ulichokula ambacho kinachukua takriban kama muda wa saa 8 mpaka 10 kufika kwenye utumbo mpana. Huu muda huu umekula asubuhi, umekula mchana, umekula usiku, kinajikusanya, kinajikusanya, kinaingia kule. Jiulize, haja kubwa unapata mara ngapi? Watu wengi nao wasikia, wengi wanasema haja kubwa wanapata mara moja, na ni sawa kabisa kupata ile mara moja. Lakini wewe ukitumia hata akili zako tu za kuzaliwa, tunasema mental bobo capacity, ukitumia hiyo tu akili ya kuzaliwa, unakula mara tatu, unakwenda haja kubwa mara moja, kilichochukuliwa mwilini ni kidogo sana. Hiki kilichoingia kwenye utumbo mpana sasa koloni ni kingi sana, halafu unakwenda mara moja, na mara moja hii haizidi hata kiganja cha mkono, pengine hata haifiki. Jiulize, hiki kingine chote kinakuwa wapi? Kinabaki kwenye utumbo mkubwa ambao tunasema ni dampo. Sasa tukumbuke kwamba kiwanda chochote kinachozalisha uchafu, lazima kiwanda chochote kile kina mabaki ambayo yanatakiwa yatupwe. Na nikisema kiwanda, tuanzie hata majumbani kwetu. Tukienda jikoni, jikoni pale ni kiwanda, kiwanda cha kufyatua vyakula. Sasa pale mtu jikoni anatayarisha chakula, pengine maganda ya nyanya, pengine maganda ya vitunguu, pengine machicha ya nazi, pengine mboga ilichambuliwa, hata kama ni mchicha au maboga, vile vyote vile ni uchafu. Na kunakuwa na sehemu ya kuweka, pengine kuna kipipa cha taka, ama pengine kuna mfuko ambao takataka zile zinawekwa. Inaposafishwa sufuria, Ule ukoko wake, uwe ni wa ugali, uwe ni wa wali, uwe ni wa makande, chakula chochote, ule ukoko ukioshwa unakuwa ni uchafu. Vyote umo, labda mtu kala matunda, ni maganda ya machungwa au ni kokwa za embe, ni maganda ya chochote, zote ni uchafu. Kile ni kiwanda kidogo cha nyumbani pale jikoni. Sasa uchafu ule uliowekwa kwenye hicho kihifadhio hizo taka, uchafu ule ukikaa siku moja siku mbili, utakuta kuna funza, utakuta hata kuna mende, utakuta kwanza harufu ni mbaya, kuna maji maji ya kuashiria uozo. Ndio maana kinatolewa kule ndani, kinaenda kinahifadhiwa labda kwenye shimo la taka, au kama ni mijini basi kinawekwa ambapo gari ya taka itachukua. Ni takataka. Na ikichukuliwa takataka hizo zinaenda zinawekwa kwenye dampo. Manake kuna utaratibu vile vile wa taka nyingi zinaenda kuwekwa wapi. Mwili wa mwanadamu ni kiwanda vile vile. Kiwanda hiki ambacho mwanadamu mwenyewe hasikii mlio wowote. Tunazo mashine kwenye miili yetu ambapo milio yake haisikiki, pamoja na kwamba hizi mashine zinafanya kazi. Hata moyo ni mashine, lakini hatusikii wala hatujui kama kweli, mpaka tuguse labda ndio tusikie mapigo yale ya moyo, lakini hatujui ni mashine. Lakini tunapozungumzia sasa kiwanda, kiwanda ni huu mfumo mzima wa kusaga chakula na chakula hiki kuchujwa, kuingizwa mwilini, na hizi takataka zikaingia kwenye utumbo mpana au utumbo mkubwa ambapo ni dampo. Sasa vimeshaingia, halafu inakuwaje baada ya hapo? Na wewe unakwenda haja mara moja kwa siku. Hebu fikiria, karo likiziba, adha yake ni kiasi gani? Hata kama ni bafuni kwako ama ni jikoni kwako, adha ya kuziba karo ni pagumu hapo. Karo hilo lazima aje fundi bomba, aje akorokoche pale, labda afungue, maji yale yapite, maanake ni ghasia, ni kero. Lakini inaweza ikawa ni karo lingine, labda pengine ni karo kubwa, labda ni cesspit. Karo kubwa, labda hata barabarani, wakati mwingine tunaona mabarabarani karo limeziba, basi mtaro ule labda kupitisha maji machafu umeziba, basi inabidi sasa maji yale yanatoka yanasambaa labda barabarani, ni kihoro, maanake ni maji machafu, harufu mbaya, inaashiria hata kuleta magonjwa aina mbalimbali, pengine hata kipindupindu, ili mradi tu ni hali ambayo inaweza ikaleta taharuki. Hasa hebu tuende kwenye vyoo. Vijijini choo kama kikiwa kimejaa sana vijijini, hakiwezi kutumika tena, choo kile hufukiwa, au ni kama ni shimo ambalo limekufa, hufukiwa kabisa, watu wakachimba choo kingine. Lakini mijini hatufukii hivi vyoo. Choo kikijaa mjini, kikijaa sana, kikawa kinaashiria sasa hatari ya mafuriko ya choo, watu huita gari ya kuja kunyonya choo hicho, kikanyonywa kikapunguzwa sana, pamoja na kwamba harufu inakuwa ni kali na nini na kila kitu, lakini choo kile hunyonywa, ama tunasema kinatapishwa. Sasa kama hakikuwahi kutapishwa, choo kimejaa, balaa lake mvua inaponyesha sasa, kuna maeneo ambayo mvua ikinyesha ni balaa kweli kweli, maanake ule sasa choo kinajitapisha sasa, yale maji yameenda kutibua, sasa tunaanza kuona kinyesi kiko nje nje. Hapo ndio watu kupata ugonjwa wa matumbo ya kuhara, hata wakati mwingine kipindupindu, kuna kwasa jamii inapata taharuki. Lakini ni vitu ambavyo tunaishi navyo, tunaviona vile tunaviona. Sasa hivi tunavyoviona kwa nje na ndani, ndani pia vipo. Kama ilivyokuwa nje na ndani ya mwili wa mwanadamu pia vipo vitu hivyo. Karo limejaa ndani, Utumbo mkubwa koloni imejaa ndani. Sasa vijijini unaua shimo, mijini unatapisha. Sasa tumboni unafanya nini? Na wewe hukitoi, hakitoki kile chakula. Wewe unazidi kufokomea tu, unazidi kufokomea. Leo akikutoka kutoa mtondo, vinazidi kwenda, chakula hakitoki. Wakati mwingine haja kubwa inatoka, mtu ni binadamu lakini anakwenda haja kama mbuzi, Vibonge bonge vidogo vidogo, tena choo kigumu vinatoka kama mbuzi, na yeye ni mwanadamu. Wengine vinatoka kama kalamu. Unafikiri chakula chote hiki kinakwenda wapi? Unakuta mtu ni mtanashati, mtanashati na kazi yake ya maana, lakini ndani kabeba karo lililojaa linatakiwa litapishwe. Kimcheki nje, maridadi kweli kweli, lakini kaoza ndani. Wakati mwingine harufu inatoka kwenye mdomo, nakuta mtu kinywa kina harufu mbaya sana, unafikiri pengine hana afya ya kinywa vizuri, pengine sivyo, ni tumbo harufu ile, maanake anacheua. Sasa karo lile linacheua, harufu inatoka mbaya mdomoni. Ama akipiga pumzi hapa hamkai, hapakaliki, harufu mbaya mno mno mno. Tena wakati mwingine ile taratibu ile harufu inakuwa mbaya, hapakaliki, mnaanza kuulizana vipi vipi, lakini ni mtu tumbo limejaa, sasa halijatapishwa tumbo hilo. Na hali hii inatofautiana kwa mtu na mtu, wakati mwingine hata kwa kabila na kabila, kutokana na kazi labda anazofanya mtu. Mtu ambaye anafanya kazi ofisini ni rahisi sana karo ikajaa, utumbo wake ukajaa, na ikawa shida hata kulicheua lile, shida hata kupata haja kubwa vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye amechukua usafiri, amekwenda kazini na amefika, amekaa tu, amefanya kazi zake ofisini. Tofauti na mcheza ngoma. Mcheza ngoma ni mwili mzima, kwa hiyo hata tumbo nalo linaguswa, misuli ya tumbo inaguswa. Wakati mwingine anaweza kawa ile inasaidia yeye kupata haja kubwa. Ama watu vijijini ambao wanatwanga kule kutwanga kule kutwanga, misuli ya tumbo inashtuliwa, mtu anaweza kwenda haja kubwa mara mbili mpaka tatu kwa siku. Ama pengine mtu analima asubuhi mpaka jioni, au hata kama analima muda wa saa 6 saa 7 za kulima, ile hali ya kulima na jembe la mkono, hali ya kulima ile, misuli ya tumbo inahusika. Tofauti na mtu ambaye anafanya mjini tu hapa kazi rahimu rahimu. Jambo kubwa hapa ni kwamba karo limejaa na wewe haja kubwa huendi vinavyopaswa. Si kweli kabisa, nakataa kwamba kwenda haja kubwa mara moja kwa siku ni afya, nakataa. Si afya bora hata kidogo. Na unakula mara tatu milo ya kisawasawa, au unakula mara mbili na vingine vitafunio mara hapa na pale na pale, halafu unakwenda mara moja tu kwa siku, nakataa. Lakini kuna wengine hata ile mara moja hawaendi, hata ile mara moja basi ya kidogo hawaendi. Unamkuta mtu anakaa kwa wiki anaenda haja kubwa mara moja. Nilimpata mama mmoja akanambia, Mama Terry, mimi tumbo langu lina discipline sana, lina nidhamu nzuri. Mimi siendi haja kubwa hovyo hovyo. Mimi nakwenda siku ya Jumapili, ndio nakwenda nikiwa nimekaa nyumbani na burudani, ndio napata haja kubwa. Na kama ninasafiri, nikiwa safarini naenda sehemu nyingine ugenini, sipati. Naweza nikabana mpaka siku hiyo ndio nikawa nimepata haja kubwa. Nikamwambia hiyo nidhamu ni ya kukuua, si nidhamu, kwa sababu magonjwa karibu yote duniani yanatokana na matatizo ya kutokupata haja kubwa. Karo limejaa na halikutapishwa. Magonjwa makubwa karibu yote duniani, unakuta watu wana makansa, sijui watu, magonjwa unayoyafikiria wewe yote makubwa makubwa, chanzo chake mara nyingi sana, kama si mara zote, ni tumboni. Na mtu mwenye hayo magonjwa makubwa, unaweza hata wewe mwenyewe ukafahamu, mtu mwenye hayo magonjwa makubwa, kama wewe unayenisikiliza unaumwa ama una ndugu yako ana magonjwa hayo makubwa, ukimuuliza mfumo wake wa kwenda haja kubwa, ana matatizo, ana constipation, ana shida ya kwenda haja kubwa. Na magonjwa haya hayaundwi siku moja. Ndio maana nasema kujisumu kule, sumu inayotokana tumboni Inaenda taratibu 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 kwenye mwili ikichakaza sehemu mbalimbali na kusababisha magonjwa. Kwa nini? Karo hii bado kuna uchujaji. Vitamini K, baadhi ya vitamini B zinachujwa kwenye utumbo mpana, ambapo ndio dampo lenyewe ama ndio karo lenyewe. Sasa kumeoza, kinyesi kimeoza, kimeozeleana, miezi na miezi hakitoki, inakuwa ndio mfumo. Mtu kwenda ni mara moja aghalabu, tena ya bahati. Nazungumzia wale ambao hata mara moja hawapati, labda mara mbili kwa wiki ndio anapata au mara moja kwa wiki. Sasa ule uozo ule nao unachujwa, unaingia kwenye mzunguko wa damu. Hata ini linashindwa kuweza kuchuja sumu hizo zote, kwa sababu linazidiwa, linaelemewa. Ini linaelemewa, ini ndio linachuja sumu sumu, kwa sababu chakula kile kikichujwa kikiingia kwenye mzunguko wa damu, breki ya kwanza ni kwenye ini. Ini ndio inakuwa na kichujio hasa, filta kubwa ya kuchuja sumu hizo, hasa zikiwa zimezidi mno, linachoka, linashindwa, unalichakaza. Halafu tena inaenda inachujwa tena, mchujo wa pili tena unachujwa kwenye figo, halafu ndio unapata haja ndogo. Ni uchafu ule unatoka. Ngozi ile, ngozi yako pia inatoa uchafu unapotoka jasho. Mfumo mzima wa kutoa uchafu. Lakini kama sumu zimezidi, kwa sababu kule kunazalishwa, kama vile unavyoona choo kimejaa, kunakuwa na funza wengi, na kule nako kunazalishwa bakteria, mabilioni ya bakteria wabaya ndani ya tumbo. Hasa utumbo mkubwa kunatakiwa kuwe na bakteria wazuri, friendly bacteria. Hawa wenye ambao ni bakteria wabaya wakiwa wengi mno, kemikali wanazotoa na ule uozo, kemikali zinazotoka sio mazingira tena salama ya wale bakteria wazuri wa kwenye tumbo lako, wanakufa. Kwa hiyo sasa wale wabaya wanatoa kemikali mbaya mbaya nyingi, tutakuja kueleza tena kwenye vipindi vingine, halafu vinaingia kwenye mwili wako, vinajisumu. Unaona una ugonjwa mbaya, ugonjwa mkubwa, unaanza kujilaumu ama unamlaumu Mungu wako bila kujua kwamba ni tumbo lako. Hebu mwangalie mtoto mchanga. Wakati mwingine, yani si wakati mwingine, mara nyingi hata akiwa ananyonya kwa mamake, vile anavyonyonya tayari huku anatoa mashine mpya, one kick, huku ananyonya huku kinatoka. Sasa inatakiwa kwa mtu mwenye afya, haswa haswa afya nzuri, baada ya kula chakula isipite saa moja tumbo liitike, uende haja kubwa. Wengine dakika 20 tu, akishakula dakika 20 tu tayari anaenda, maana tayari ile intelijensia ya kwenye mwili tayari ishapita, kompyuta ishaonyesha hiki kinakuja, kwa kilichokuwa huko kitoke. Lakini sasa kinapeleka, kinaashiria, kinapeleka taarifa, taarifa zinakwenda, taarifa zinakwenda, zinapata blockage, zinazuiwa kwa sababu hakiwezi kutoka. Na hakiwezi kutoka, kimechacha mno, kimeoza, kwa sababu hakina makapi ya kutosha ya kukisukuma kitoke, hakina maji ya kutosha ya kuweza kukifanya kitoke. Ndio maana unakwenda haja kubwa mpaka inakuchana kwenye sehemu yako ya kutolea haja kubwa. Unachanika ngumu mno. We unakunywa maji kiasi gani bwana? Hutakiwi unywe maji chini ya lita 1.5 mpaka 2 kwa siku. Mwili wako umetengenezwa na maji. Hii miili imetengenezwa na maji, 60% mpaka 70% ni maji. Ndio maana hata mtoto kwenye tumbo la mama, akiwa bado yuko kwenye tumbo la mama, kwenye placenta kuna maji. Tumeumbiwa si miili yetu maji, maji, maji. Sasa kunywa maji yaweze kusukuma chakula, uweze kwenda haja kubwa vizuri. We unakunywa kaglasi kamoja tena baada ya kula chakula, unaona nimekunywa maji. Maji kunywa kwa wingi sana, lakini kula chakula chenye makapi ya kutosha, mboga za majani za kutosha ambazo hazikuiva sana, zile ambazo unatafuna zinafanya karacha karacha karacha, na ndio zenye viinilishe vingi, vitamini nyingi, madini mengi, ni mboga za hivyo, lakini zinaacha makapi. Matunda yana makapi ya kutosha sana. Nilisema mimi msimu wa mananasi kuleni sana, utaona unapata haja kubwa vizuri vya kutosha. Lakini kama miaka na miaka una historia ya miaka 10 ama 20 Unapata mara moja kwa siku. Usitegemee hata ukila mananasi na mapapai sasa hivi ukaona unaenda ufikiri kama kule tumboni ndio vimeisha. Vile vilivyoganda kule vipo. Sasa namna ya kutapisha tumbo ni kipindi kinachofika panapo majaliwa. Haya, mi naamini leo kuna ulichokipata. Jiulize, haja kubwa unakwenda mara ngapi? Inaendana na chakula unachokula? Mara ngapi unakula chakula? Je, inaendana wingi wa haja kubwa unayopata? Ndivyo sivyo? Basi mpaka wiki ijayo panapo majaliwa. Ni mimi wako Mama Terry nikikwambia bye.
Ulivyo kwa ulacho.